Boa.
Bwana, jana tumeshuhudia upangaji wa draw ile ya makundi na draw ambayo imetuweka kwenye kundi C.
Yeah.
Na katika kundi lile tuko na Nigeria, Tunisia pamoja na Uganda.
Kitaja makundi ya kifo, basi hata sisi tupo katika kundi la kifo.
Ah. Okay.
Taja makundi ya kifo, si mtataja hayo mengine, lakini kundi si kundi ambalo Tanzania tupo na Uganda, tupo na Tunisia, tupo na Nigeria.
Tupo na Nigeria.
Basi lile ni kundi la kifo kwa upande wa kwetu sisi kihistoria na hata kwenye upande mzima wa ubora wa wachezaji ambao tunawazungumzia wenzetu na tunajizungumzia sisi. Lakini upo mchakato ambao sasa hivi unafanyika, unaweza kutusaidia na kutubeba. Huo mchakato si ni wawazi unafanyika, mchakato wa kubadilisha baadhi ya wachezaji uraia na kuwa Watanzania unaweza kutusaidia kwenye eneo zima la ubora wa wachezaji. Ken, mbona unafurahi?
Na usipo, yani mashaka yangu sawa, huo mchakato upo, lakini kutokana na sheria za FIFA mchakato usipo click,
Mchakato utakliki kwa sababu ni mpango ambao nahisi utakuwa ni mpango wa taifa.
unajua ile sheria ya FIFA,
Sasa kama ni mpango wa taifa, ni mpango ambao utafanyiwa mchakato kwa haraka zaidi kwa sababu mashindano yanaenda kuanza mwezi wa 12.
lakini kuna ile sheria ya FIFA ndio inasema ikijulikana kama mchezaji kabadilisha uraia ili apate nafasi ya kuchezea timu ya taifa ya hiyo taifa analohamia uraia, hatoshiriki.
Katika ukaribu ambao sisi tumekuwa nao, basi ni ukaribu na shirikisho la mpira wa miguu Afrika. Katika wewe fuatilia tu. Yaani sisi tumekuwa na ukaribu mkubwa sana. Patrice Motsepe, rais wa CAF, amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Tanzania. Yaani angalia shughuli nyingi kubwa ambazo tumekuwa tukizihost. Tumekuwa na bahati. Sio kama mataifa mengine hawana rasilimali ambazo sisi tunazo. Kwamba hawana mahoteli ambayo sisi tunayo. Morocco hawana mahoteli, Misri hawana mahoteli, South Africa hawana mahoteli. Viwanja ambavyo sisi tunavyo South Africa hawana.
Wana.
Misri wana vitu vingi ambavyo sisi tunavyo na wao wanavyo. Lakini kwa nini AFL, Africa Football League, imekuja kuzinduliwa hapa? Ni kwa sababu ya ukaribu wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika na ukaribu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika Patrice Motsepe na sisi wa Tanzania.